Chakula ambacho kina sumu. Tumepokea mida ya saa 6 kasoro hapa kwetu, hapa kwenye huduma hii ya dharura, ambapo ni wagonjwa wanne tuliowapokea, wa kiume wakiwa watatu na wa kike mmoja. Kwa majina yao, wa kwanza alikuwa anaitwa John Anthony, ni mwanaume na miaka 21, lakini wa pili anaitwa Lucas Justin, miaka 12, ni wa kiume. Wa tatu anaitwa Gregory Justin, ni wa kiume, miaka 16, na wa nne ni Grace Charles na miaka 49, ni wa kike ambaye ni mama, inaonekana alikuwa anahudumia watoto. Kwa hiyo tumewapokea, wamepata huduma za dharura hapa kwetu. Hadi muda huu tayari sasa hizi wameshapelekwa wodini, wanaendelea na huduma huko, na vipimo vimeshachukuliwa kwa ajili ya kwenda National Lab kwa ajili ya kuangalia nini kilichokuwepo kwenye hivyo vyakula. Asante.
Ndio hivyo tulivyolala tu hiyo asubuhi jana Jumapili, ndio mtoto mmoja ndio alianza tumbo, mie tumbo, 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 akawa ameanza na kuharisha, ameendesha ameendesha, kufikia mchana akawa amezidiwa, amechoka kabisa. Ndio babu yake akawa amemkimbiza hospitali hapo Nsimbo. Kubaki na sisi kufikia majira saa 5, saa 5 kuingia saa 6, na sisi na kengine kadogo kadogo, na sisi tukawa tumepatwa na hiyo shida ya tumbo na kuharisha hivyo hivyo, na sisi vile vile tukawa tumepelekwa hospitali. Kufikia majira ya saa 2 nikaona wakaanza kuwaleta nao vijana wangu na mapikipiki, na wenyewe shida ya tumbo hilo hilo na kuharisha.
Ilipofika saa 4 nikajisikia tumbo likawa linanyonga kidogo, lakini ilipofika muda wa kutumia chakula, tukatumia chakula, nikasema ngoja nikajipumzishe ndani. Baada ya kwenda kujipumzisha, ndio tumbo likazidisha, likawa linavuruga, sio kunyonga tena, likawa linavuruga na kichwa kikawa kinaniuma sana. Baada ya hapo mimi niliharisha na kutapika, walipeleka hospitali. Kwa muda wenyewe ndio siwezi nikafahamu, kwa sababu mimi nilikuwa nimelala. Walikuja wakaniamsha mida saa 2:30, wakasema twende na wewe tukupeleke hospitali, maana wengine tumewapeleka.